So Harmonize ametangaza kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 12 atakuwa kule Uganda, Arua City, ambako atakuwa akitumbuiza. Ameweka bango kama linavyosomeka hapa, inaonekana Harmonize in Uganda, Arua City, tarehe 28 Disemba 2024, Salehe Ground, Mvara Road ndio eneo ambapo pengine show hii itafanyika, na viingilio ni 50,000 ya Uganda, 60,000, 80,000 pamoja na 100,000 kwa VIP. Table of 6, 2 million. Unapata hizo soft drinks na vitu vingine. So kilichowachekesha wengi ni kwenye caption ya Harmonize. Ameandika Uganda UG team no excuses coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi mwambieni kabisa atapigwa na kamata natia vibao, show itafanyika then tukutane polisi. Hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe President Museveni. Very good man, see you there Banange. So hapa anasema hivi kwa sababu ya kile ambacho kimetokea Kenya ya hivi karibuni. Nakumbuka show ya Diamond Platnumz imeshindwa kufanyika, lakini pia vurugu za Willy Paul ikidaiwa kwamba alipigwa makofi na mlinzi wa Diamond Platnumz Onesmo, ikawa ni miongoni mwa story kubwa sana. So hapa yeye anasema kwamba sio mtu wa visingizio, lazima atatumbuiza tu, na kama kuna msanii mkorofi huko basi apewe taarifa mapema ili akifika hapo amtie makofi na show ifanyike, baada ya hapo akutane polisi. Anakwambia kwamba mtu pekee ambaye ataweza kumzuia asifanye show ni rais wa Uganda, Mheshimiwa Museveni, ila sio mtu mwingine yoyote yule. So amefanya hivi kama kuchangamsha genge tu, akirelate na kile ambacho kimetokea nchini Kenya, vurugu za Willy Paul, kwamba kama kuna mtu yupo huko Uganda ana tabia za Willy Paul basi ajiandae kukandwa makofi, lazima atulizwe. Kwenye comments hapa asilimia kubwa watu wengi wamecheka tu. Harmonize amekuwa ni mtu wa hivyo na mwisho wa mwaka huu, kwa hiyo wasanii wengi sana wamekuwa wakipata hizi shows na kila mmoja anajaribu kufunga mwaka kwa staili ya kwake. Kwa hiyo baada ya Christmas, siku tatu mbele, Harmonize atakuwa kule Uganda akitumbuiza kwenye hii city ambayo inaitwa Arua City. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Make sure pia umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.